Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa kupata mada ingine. Wanasema watu wa mada, miaka 4 ni mada ndio, mada zinaendelea. Tunaongelea nini kwenye mada yetu ya kwanza kwenye kipindi chetu leo kaka?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema je, juhudi za serikali zimesaidia vita dhidi ya rushwa? Wote tunatambua rushwa.
Ni swali hilo.
Ehe.
Nisome kama swali.
Je, juhudi za serikali zimesaidia vita dhidi ya rushwa?
Yes.
Unaona, wengi wetu tunafahamu rushwa ni nini.
Naam. Yes.
Sidhani kama kuna mtu yeyote hapa ambaye hajui rushwa ni nini.
Naam.
Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna takwimu ambazo au tafiti na takwimu ambazo zimetolewa na taasisi ya Twaweza ambazo zingine zinasikitisha, nyingine za kushangaza, unaona. Kwa sababu kuna sehemu ambayo nilisoma ndani inasema katika watu 10, watu 9 hawakushangaa rushwa ambayo inatolewa kwa polisi.
Naam.
Wanasema ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo kutokana na hii tafiti ambayo imefanywa na Twaweza na ni mtazamo wa watu kuhusu rushwa nchini na takwimu, kwa kweli hichi kipindi nadhani wote tuwe makini, kwa sababu ukija kujua jinsi jamii ya Tanzania tulivyoikubali rushwa, yani imefika, na takwimu zipo, sio kwamba ni sisi tumeongea.
Mtazamo wa watu. Tunaona kitu cha kawaida. Takwimu zipo na sehemu zile ambazo Watanzania wengi walitoa rushwa sehemu gani?
Lakini kwanza brother, rushwa ni nini? Hili neno, kwa sababu kuna zawadi, kuna takrima, kuna sijui ofa. Sasa rushwa haswa ni nini?
Ofa.
Sasa tujue tofauti ya rushwa na hivi vitu vingine.
Sasa rushwa, neno rushwa, rushwa ina mapana sana.
Okay.
Rushwa ni ile kutoa, mtu unapotaka kazi, unaambiwa ah, bwana toa basi angalau bahashishi kidogo, na wengine wanaita bahashishi, toa kidogo ili niweze kufanyaje, niweze kukupa kazi.
Bakshishi.
Wengine shuleni kwamba bwana huwezi kufaulu bwana bila kutoa chochote, na walimu wanakuja nini ile kisirisiri, watu wanatoa hela zao, wengine wanaliwa, wengine ndio hivyo sawa. Lakini yote nasema kwamba
Lakini hiyo si huduma kwamba toa hela ni kufaulisha, umetoa hela na ukapata.
huduma ndio huduma, lakini kuna huduma ya haki na huduma ya dhakiri.
Hiyo ni huduma hiyo.
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba rushwa inapoteza haki ya mtu,
Kivipi wakati unapata huduma?
kwa sababu kuna saa nyingine mtu anaweza akaenda kwenye interview, na wanapokuwa kwenye interview na kaonekana watu wale wamefanya labda ni wanatafuta kazi labda wako 10 au 20, na katika wale 10 unaweza ukakuta kuna ambao yani wanastahili kabisa, wana sifa, lakini cha kushangaza wale ambao wamefanya vibaya ndio unakuta wanapata kazi kama ni kazi. Sasa inakuja kushangaza vipi? Ni kwamba yule ana vigezo vyote, lakini kwa sababu hajatoa rushwa amekosa kazi.
Sasa tunataka kujua, je, we dada umesha kutoa rushwa?
Kwangu mimi binafsi haijawahi kutokea bado.
Hospitali umempeleka ndugu mtoto akaomba alawa hata soda ya maji, hela ya maji.
Hapana, haijawahi kutokea bado.
Jamani, nani ana shuhuda ya ukweli?
Mimi nina shuhuda kabisa ya kweli, kwa sababu kuna kipindi Kikwete alitangaza kwamba dengue kama dengue
Naam.
Mheshimiwa.
ni bure, lakini tulipata mgonjwa tukampeleka hospitali ya Mwananyamala, tukapewa transfer kwenda Muhimbili.
Naam.
Hatima yake tukaambiwa kwamba vipimo pale hakuna, wakati vipimo tulikuwa tunaambiwa viko pale Muhimbili. Kwa hiyo hatima yake tulikwenda kutoa shilingi 50,000 agency kwa ajili ya kupata huduma. Lingine kwamba tulikuwa tuna mgonjwa ambaye yuko pale amelazwa hospitali ya Mwananyamala, lakini mgonjwa yule kila siku tunapokwenda asubuhi tunaambiwa dawa hakuna. Kwa hiyo tunaandikiwa karatasi, tunakwenda kununua dawa nje.
Kwani hatujui kwamba rushwa ni mbaya?
Mimi hapa
That's a question. Yaani wote hapa mpaka tume TAKUKURU imeundwa.
rushwa ni mbaya. Mimi binafsi nilikuwa nina kesi mahakama ya Kawe hapo.
Naam.
Kuna mama mmoja hivi askari polisi pale akaniambia inabidi utoe kidogo ili nikusaidie issue yako. Kwa hiyo nilitoa kiasi kama cha 30,000, lakini dakika za mwisho sikupata chochote, nilidhulumiwa.
Brother, nawe ulikuwa unakaa kitu kwa kutokea.
Mimi vizuri sana. Mimi kuna kitu kilitokea, kuna jamaa yangu mmoja, rafiki yangu alipataka ajali.
Naam.
Sasa yule bwana alipopata ajali, kesi imepelekwa kwa sababu hajui mambo ya kesi yakoje, kwa sababu ndio jambo lake la kwanza. Ikabidi nikamsaidia hadi kwenda mahakamani.
Naam.
Kwenda mahakamani, mahakama ya Kinondoni hiyo. Sasa unakuta unaitwa chemba, unaulizwa vipi, wanakuangalia kama huyu mjanja mjanja, yule bibi anakuchukua anakuambia njoo, anakuita pembeni. Yaani mahakama imekuwa nyuma ya choo. Ndio kuna mahakama pale.
Ya kwanza hiyo.
Hiyo ndio mahakama. Unaitwa nyuma ya choo, sema una shilingi ngapi sio na nini.
Kesi ishe kidogo.
Kesi ishe. Kwa hiyo ukishamaliza pale, ukishatoa kile kidogo kule, wewe unaenda kupewa hukumu asi hivi na hivi.
Kwa hiyo inakuwa maigizo yale sasa.
Maigizo yale. Bwana sio inatakiwa kwa kosa hili, sio kifungu namba fulani namba fulani kinasema hivi na hivi na hivi. Lakini kwa leo kwa sababu ni jambo lako la kwanza, tunakupa onyo.
Ikiwa wewe tayari huko ushatoa karibu 150,000, 50,000, 200,000, umeona pale, nimetoka, nimeshinda kesi, kumbe kesi imeshinda kwa kutoa hela.
Sasa research hii kabla kuingia tuambie takwimu ni simu zilipigwa.
Kuna
Hii ni research aina yake kama unavyojua ya Twaweza ambayo ni wanapiga simu kwenye kaya alafu wanafuatilia. Kwa hiyo zilipigwa simu 1425 kati ya tarehe 9 ya mwezi na tarehe 25 ya mwezi wa Juni ya mwaka 2014. Za kwanza tu preliminary zinasema zaidi ya robo tatu ya Watanzania wanasema rushwa imekithiri zaidi ya miaka 10 iliyopita. Endelea.
Na hii taasisi ya Twaweza kuna utafiti pia walifanya. Mimi naomba niwasomee kwa sababu RUSHWA kwa sekta.
Rushwa kwa sekta.
Katika mashirika ya dini 10% waliona ni kawaida kabisa.
Kuwepo rushwa yani.
11% waliona kawaida kiasi. 17 kidogo mara chache.
Kwenye dini hapo.
Na 56% wasema sio kawaida kabisa.
Kutoa rushwa kwenye biashara.
Kwenye biashara 18% kawaida kabisa, 19% kawaida kiasi, 17% kidogo mara chache, na 40% sio kawaida kabisa. Lakini naomba niruke kidogo tuende kwenye elimu. 42% waliona ni kawaida kabisa kutoa rushwa.
Kutoa rushwa kwenye mambo ya shule huko nini.
27% walisema kawaida kiasi, 12% walisema sio kawaida kabisa.
Ardhi.
Ardhi 65% walisema ni kitu cha kawaida kabisa.
Kutoa rushwa ni kawaida kwenye mambo ya ardhi.
14% kawaida kiasi, 8% kidogo mara chache chache, 7% sio kawaida kabisa.
Huduma za kodi TRA huko.
Huduma za kodi sasa 70% walisema ni kawaida kabisa.
Ndio maana watu wanaofanya TRA wako vizuri, kwa sababu kule kodi inatolewa.
10% walisema kawaida kiasi, 6% kidogo mara chache, 6% sio kawaida kabisa.
Vyama vya siasa, uchaguzi
Vyama vya siasa 85% ya watu walisema ni kawaida kabisa kutoa rushwa.
zaidi ya robo tatu. Kwenye siasa kuna rushwa, ndo anachosema.
Sana. Na 6% kawaida kiasi, kidogo mara chache chache 3%, na 3% pia wasema sio kawaida kabisa.
Iliyoshinda dhahabu au namba 1.
Iliyoshinda dhahabu.
Watu wenyewe wamesema huko tayari.
Tidin, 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 tidin.
Polisi.
89% ni polisi. Watu walisema ni kitu cha kawaida kabisa. 5% kawaida kiasi, 3% kidogo mara chache chache, 2% ndio huyu dada yupo ambao walisema sio kawaida kabisa.
Sasa inasemekana 60% katika hiyo swala la polisi sasa. Watanzania waliokutana na polisi wameshawahi kuomba rushwa na 43%, karibu nusu wametoa.
Walitoa.
Mama, hii inaashiria nini? Hizi takwimu zinaonyesha hali halisi ya kimahesabu tulivyoipokea na kuloea rushwa.
Kwa kweli hili ni kama janga la taifa, yaani kama wanavyosema kama hili ni janga la taifa, kwa sababu ukiangalia kama kitu kama polisi, wewe polisi ndio sehemu ambayo unapaswa wewe kwenda kupata haki yako, lakini polisi unatoa rushwa. Hospitali unapaswa kwenda pale kupata matibabu kwa ajili ya afya yako, unatoa rushwa. Sasa unategemea nini? Na kuna mtu mwingine ambaye ana hali ya chini hawezi kutoa hiyo rushwa.
Za kashfa zipi za rushwa kubwa au za nazozikumbuka Brother White?
Inategemea sasa na sehemu ambayo unaenda kwenye majanga.
Kwa mfano hizi kama Richmond, hizi maskendo haya, lipi unalikumbuka wewe kubwa?
Labda kwenye taasisi za kijamii labda.
Mimi
Brother.
Brother
nakumbuka kashfa ya huyu Lowassa
Lowassa, ipi?
ya kuchukua kwenye hela Richmond si ile.
Richmond, hiyo ni Richmond.
Hiyo ni Richmond.
Aha. Hebu tumwangalie Dr. Helen Kijo Bisimba ambaye ni ndugu yangu, lakini zaidi ni director wa Legal and Human Rights Center ambao atatoa undani wa hili swala la rushwa.
Rushwa ni ile hali ya mtu kufanya kitu ambacho ni haki yake, lakini akakinunua, au mtu akadai kulipwa kwa kitu ambacho hakupaswa kulipwa. Kwa hiyo ni ile hali ya aina hiyo, nikisema kwa kifupi na kwa sababu naongea kwa mrengo wa haki, hiyo ndio unaweza ukasema ni rushwa. Wakati shida kubwa ilikuwa ni jinsi ambavyo hao maaskari polisi wanavyotendewa kwenye mambo ya malipo yao, kwenye mambo ya maisha yao, lakini pia baadaye imekuja kuwa kama imejengeka ikawa ni tabia, tabia yao ama utamaduni wao, culture ya hayo maeneo, kwamba sasa hivi labda hata kama wameboreshewa mishahara kwa sababu ilishaingia kwamba kufanya hivi ni rahisi na mtu unapata hela haraka haraka, mwisho imekuwa ni tabia. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kila mara wakifanya utafiti Watakwambia polisi inaongoza, mahakama inafuata, TRA, na ndio maana hapo unaangalia sio swala zima la kupata pesa, kwa sababu katika taasisi inayolipwa vizuri TRA ni mojawapo. Lakini hupo napo unakuta bado watu wanasema kwamba kuna rushwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inakuwa sio shida au matatizo kama ambavyo polisi ilikuwa inasemekana, lakini ni tabia kwamba watu wameshaona labda kule kupata pesa nyingi kuna wafanya wanakuwa na hamu ya pesa zaidi. Watu wanatafuta labda kazi, anaomba kazi anapata rushwa, na kwenye hii kuna sura nyingine ndani yake, rushwa ambayo ni ya ngono, kwamba mtu anapotafuta huduma, kazi, akidaiwa kutoa ngono ili aweze kupata ile kazi, ile ni rushwa. Na watu wengi wanasema hiyo sio sana, lakini ni sana, ni kwa vile haizungumzwi. Wa binti akifanyiwa tendo kama ile ni la kidhalilishaji kiasi ambacho kwenda kulizungumza hadharani inakuwa ni ngumu. Na kuna rushwa zingine ni hizi ambazo unakuta watu wanataka huduma kabisa, unaenda mwenyewe unataka huduma labda benki, unataka huduma ya kulipa, wewe unaenda kulipa kodi, alafu unatoa rushwa ili ile kodi ipunguzwe. Na hapo ni kwamba serikali inaibiwa, watendaji wa serikali wanachukua ile hela baada ya, yani, kwa hiyo hizo ndio sura mbalimbali za rushwa. Tamko langu la mwisho jamani, rushwa ni mbaya. Na kama ni mbaya inaumiza vizazi kwa vizazi, inatuharibia mambo yetu yote hapa nchini. Kwa hiyo kila mtu angeweza kuichukia na kuikataa rushwa, maisha yetu angeendelea kuboreka. Wewe unamchagua kiongozi amekupa rushwa, ujue hata wajibika kwako, kwa sababu ametoa hela yake, amenunua. Kwa hiyo mimi nadhani tuipinge kabisa rushwa kwa ajili ya manufaa yetu kama Watanzania.
Tumetoka kumwona Dr. Helen Kijo Bisimba ambaye ni mkuu wa kituo cha haki za binadamu au Legal and Human Rights Center. Ametupa undani na amegusisha jinsi inavyonyima haki kwa mwananchi. Hiyo ndio Zama Ndani. Tufanye nini ndugu zangu?
Suluhisho.
Naam, jikaze hivyo hivyo brother.
Suluhisho la rushwa
Naam.
katika upande wa dini, nasema viongozi wa dini watie mkazo.
Dini.
Kwamba serikali itilie mkazo, kwa sababu bado huwa wanatilia mkazo, lakini bado rushwa iko pale pale.
Mkazo upo, TAKUKURU ipo, sijui nini. Tufanye nini sasa? Hujanipa suluhisho bado.
Baada hapo suluhisho, wananchi wenyewe tunaweza kukomaa, lakini navyo pia inakuwa ngumu kwa sababu kuna mtu anakula mlo mmoja kwa siku. Baada anaenda hospitali, yani huko hospitali ndio usiongee na hizo shule zetu, maana kuna tangazo mnatoaga lile shule zao na shule zetu. Sasa hilo neno shule zetu huko ndio balaa.
Kwanza inaelekea hii rushwa
Shule zao na shule zetu.
Yaani huko ndio balaa huko kwenye shule zetu huko.
Tumefika mwisho wa mada kwanza, pumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada pili.
Mtumishi una hasira?